Naarifiwa tuelekee Nakuru, tuungane na mwanahabari wetu Ivan Sasiba tuarifu wazazi huko wana yapi ya kusema kuhusiana na ulezi wa watoto wakati ndoa inapovunjika.
Nimrod, ulivyosema, tuko katika jimbo la Nakuru tukiwa tu tayari kuzungumza na wakazi wa eneo hili waweze tu kutuambia pengine ni yepi maoni yao kuhusiana na swala hilo, mjadala huu wa leo wa iwapo ndoa itavunjika, pengine ni nani aliye na ule useme kwamba kukaa na mtoto au wale watoto watakao kuwa katika ndoa ile. Na mara mingi utapata kwamba wakati mwingine zile tamaduni za kifamilia au za jamii zinaweza kuja zikashinda, mwingine ikaelekeza kwamba mtoto awe na mama au awe na baba, au koti pia mahakama pia iweze kutoa ile uamuzi na ile mwelekeo wa vipi watoto watalelewa iwapo familia itakuwa imevunjika. Na moja kwa moja tunajiunga tu na baadhi ya wakazi wa jimbo hili waweze tu kutuambia pengine ni yapi wanafikiria kuhusiana na mazungumzo haya leo. Pengine kwako unafikiria vipi iwapo leo utachana na bwana au iwapo mtu atachana na bwana, unafikiria ni lipi la kufanywa?
Mimi pangu siwezi mpatia mtoto, nitakaa na mtoto wangu nimlee. Kama ako na haja na yeye atalipa shule, kama ako na haja na yeye amtafute, lakini mimi kumpatia mtoto hapana, siwezi.
Na kwa mara mingi unapata kwamba mtu anapoachana na bwana, wengine huelekea mahakamani kutaka kupata ile hali ya kuweza kuwa na wale watoto, au pengine tayari una watoto lakini una ile nia, unafikiria kwamba yule jamaa ana pesa anaweza kufanya kitu angalau za kulea watoto wao kwa sababu ni watoto wake. Unafikiria mambo kama hayo mwelekeo ni vipi?
Okay, kama anataka kulea watoto atalea through court, alipe school fees, afanye hayo yote, lakini kama hataki usimlazimishe.
Kwa hivyo unaona kwamba kwako mila, tamaduni nini, mtoto awe kwa mama?
Akae na mama eh. Sababu ule bwana akileta bibi mwingine, ule mtoto atateseka, na ili hadi mamake ako hai eh.
Pia tu nitapata maoni ya mwingine tu, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie pengine msomo wako ni upi kuhusiana na mjadala huo. Unafikiria iwapo utaachana na mama watoto, nani awe na uhuru wa kuwa na wale watoto, na iwapo pia utakuwa na ile hali ya kuwa nao, ni vipi ungetaka litekelezwe?
Kwa majina ni Francis Macharia Kariuki. Wacha kwanza niseme kitu ya kwanza, hakupai kukuwa na divorce, maana hata Biblia imekataa. Lakini cha msingi ni kwamba ule mtoto ndiye anaumia pale. Kwa hivyo wakati koti inaamua, lazima iangalie, maana nani yule mtoto akiwa mdogo anahitaji mama yake ndio apate yale malezi ya labda kunyonya, kupewa chakula, kitu kama hiyo, kushughulikiwa. And then baadaye unaangalia unaona kwamba mwanaume hata akiachiwa ule mtoto finally ama baadaye utakuta ameoa na ataoa bibi mwingine na sio mama wa ule mtoto, so kutakuwa na shida fulani katika malezi ya ule mtoto. Lakini ukiangalia mama atashughulikia mtoto wake, kuwe na mwanaume mwingine, kuletwa mwanaume mwingine ama kusiletwe, mama ataendelea na malezi, haezi affect vile vile. Sasa mtoto atakuwa tu na ile shida ya sina baba, lakini malezi yanaendelea kama kawaida. Lakini sisi unajua wanaume wanachukuaga mwingine, wanatupa, anachukua mwingine hivyo. Sasa inakuwa ni ngumu. Hata ukiangalia kwenye Biblia, hata kina Hagai wakati walikosana na kina Abraham, alitembea na mtoto akatokelezea na yeye. Kwa hivyo mi naona ni vizuri pia koti ikienda kuangalia iangalie. Sisi wacha tusitetee wanaume sana, wacha tuseme ukweli ya kwamba mama anaweza kila kitu, anaweza kulea mtoto kwanza akiwa empowered ni vizuri. Hata before muachane, hakikisha kama saa hii uko na bibi yako, fanya akuwe empowered, ndio in case wewe uondoke hapa duniani, yeye atashughulikia. In case yeye aondoke, unajua utaoa mwingine, si ni ukweli? Kwa hivyo mama anakona uwezo. Thank you.
Pia Nimrod, tutaruhusu tu tupate maoni ya mwingine. Hebu kivyako unafikiria ni lipi lifanywe iwapo wanandoa wataachana, watoto wawe kwa mikono ya nani?
Mimi naitwa Duke Mbagi kutoka Nakuru. Mimi ni kiongozi wa vijana katika Nakuru Town West, lakini kuna kitu mimi nasema, wamama wengine ni wakora, wanatafuta njia ya kupata pesa ili waweze kujitatirisha. Ngozi ukiangalia unaweza pata ya kwamba saa ile mwanamke anaenda pale kwa vida, wanawake wanaganga, wanaanza kuangalia ni nini mwanaume ako nayo, ako na nyumba, ako na gari, wanaweza kuenda pale wanasema wanataka kuachana ili wapate pesa ili ya kuweza kutesa mwanaume. Na ukiangalia tena inakuwa ni excuse, kwa sababu unaambiwa sasa hii nyumba itakuwa yangu.
Baadaye unapata huyo mwanamke tena anapata mwanamume mwingine. Kwa hivyo excuse hiyo ya watu kuachana, ile ni ukora ya wanawake ambao wanatabiri wanaume, kwa sababu koti kama ingekuwa iweke arbitration, ikuwe katikati, iangalie kama kila mtu access yule mtoto, because ukiangalia hiyo ni njia moja ile ya kuweza kunyanyasa wanaume. Ukiangalia mtu anaangalia hiyo salary, yule mwanamke kazi yake ni kuangalia ile pesa, na ile mtoto unapata kama ni nyumba 5000 anaweka 20. Ile malezi kwa shule inalipa maybe 20,000 anaweka 100. Kwa hivyo ni njia moja ya kunyanyasa wanaume. Kama ingekuwa ni ile sasa tukue katikati, koti iende kale pale, angalie kila mtu pande nyingine, kwa sababu kuna ukora inatokea, wanawake wengi wanatapeli wanaume. Hiyo ni uongo.
Shukrani. Tukifunga tu tupate maoni ya mkazi mwingine tu, pengine tuambie kivyako, msimamo ni upi? Unafikiria mama awe na watoto au baba awe na watoto iwapo wanandoa wataweza kuamua kwamba ni wakati wa kuachana?
Kwa majina naitwa John Kiritu, mwanasiasa wa hii Nakuru County. Mimi kwa maoni yangu ningeonelea hivi, kwa sababu ukiangalia kuna njia mingi ambazo zinafanya kuamuliwe mama akuwe na watoto ama baba akuwe na watoto. Kwanza kabla koti ikate kesi, iangalie intention ya yule mama mwenye ameenda kukaa, anasema ya kwamba angetaka baba alee watoto, kama ni yule mwenye anataka divorce, kwa sababu mzee already amepata pesa, mama ameona atagawiwa, wagawane katikati 50-50, ndio maana mzee analia, nini mama analia, wa sasa waanze kuangalia ni nani atabaki na watoto. Pia lazima tuangalie ya kwamba kwa sababu kuna wazee wengine kazi yao ni kwenda kuzaa nje, na wakizaa nje hawataki ile responsibility ya kulea wale watoto. So tuangalie ya kwamba kama ni wale wazee ambao wanaenda kulea, yani kuzaa watoto nje na hawataki responsibility, koti ni vizuri iamue, wacha mtoto akae na mama, kwa sababu mtoto anahitaji malezi ya mama. Then ikitoka pale, wacha mzee agharamie, kwa sababu wao walishikana katika mapenzi. Wacha wao pia walee yule mtoto katika mapenzi, mtoto akue. Kama mtoto anahitaji masomo, apewe masomo ile inahitajika na baba na mama, hata kama hawako pamoja. Lakini ile ya koti ya kuamua tumeamua mtoto akae na mama na hii apewe hii, koti iweze kuangalia, kwa sababu kuna wengine wanatumia njia ya ukora ndio waweze kupola wanaume. Kuna wamama wengine utapata ya kwamba ameona mzee fulani yako na pesa, naweza enda nipate mtoto na yeye, then niende kotini niseme ya kwamba huyu mzee awefanywe aweze kulea hii mtoto. Anaulizwa upkeep ya huyu mtoto ni ngapi? Anaanza kusema mapesa ingine crazy. So tuangalie ile ukora inafanyika ndani. Then pia lazima tuangalie wale ambao wazee wenye wanaenda wakizaa watoto na kuwatupa. For example, tuko na hii, tukiangalia kama hii kaunti yetu ya Nakuru, tunalia ya kwamba tuko na watoto wengi wametupwa huku wamekuwa shukura. Lazima tuweze kuangalia sababu ya huyu wao wazee wanatupa hao watoto ni nini? Ni mama wako na shida ama ni wazee wako na shida? Ndio tuweze kusolve ile mashida tuko nao ya hao watoto. Kwa nini hawalelewi mzuri? Kwa nini wanakuja kwa street? Kwa nini wanatupwa? Kwa nini hawapati masomo? Tuweze kuangalia kwa maanani. Shukrani.
Asante sana. Pengine tu tunapomalizia, iwapo tutapata mama wa kuzungumza kuhusiana na swala hili na mjadala huu wa leo, hebu tuambie tu unapomalizia, kaa mama, pengine unafikiria iwapo mume na bwana, mume na mke wataachana, nani awe na uhuru wa kuwa na mtoto na watoto? Nani atalea watoto? Nyinyi nyote mtalea kwa pamoja au mmoja lee?
Kama mama ningesema sisi zote tulee watoto, tuchukue majukumu yote, sababu wazee walifika kiwango fulani wakaweka mzigo chini. Yaani mama akiwa ndani ya nyumba ni yeye first born yake anakuwa mume wake. Sasa ameweka hiyo majukumu yote chini. Sasa tuungane pamoja ndio tulee hawa watoto pamoja.
Lako la mwisho, sauti kwa sauti, kwa sekunde tu.
Langu la mwisho, mimi kwanza kwa majina naitwa Jojo Baga. Mimi ni mkazi wa hapa hapa na Nakuru. Mimi jambo ambalo naweza nikasema ni kwamba sana sana mahakama nyingi zimekuwa zikiegemea upande wa akina mama. Lakini kama mzazi ambaye najua ya kwamba mimi nina mtoto, si ndio? Nina mtoto ambaye nimemzaa, kwa nini nisimlee? Lakini sasa unakuta akina mama wanachukua hiyo jukumu, maanake wanajua wanataka kupata nini? Hata wanaweza, mama anaweza kuwa na watoto watatu, wanne, watano na wakapeleka kule kwa fida. Ukifika hapo unakuta ya kwamba familia hiyo moja inafidiwa na watu wengi. Watoto hao wakiwa watano, baba walikuwa ni watano. Unakuta ya kwamba hiyo boma sasa yeye mwenyewe anachukua hiyo njia kwa kujimudu, kuishi. Badala ya kufanya hivyo, nasema hivi, mimi kama mwanaume, ikiwa kweli nimekuzalisha mtoto, niletee mtoto wangu, nipe jukumu la kuweza kumlea, nimpe malezi na nimpe masomo, ili mtoto wangu aendelee.
Hata kama wanasema ya kwamba ni mzazi, mzazi ni baba na mzazi ni mama. Manake mimi nilichukua jukumu langu, nilichukua nini na nikaweza kumtunza nani? Nimtunza huyu mama, nikatunza mtoto na nikampea nini? Nikampa ujauzito. Kwa hivyo mbona nisiwe na uchungu?
Vile ulivyosikia tu Nimrod na Mwanahamisi Hamadi mkiwa studioni, ni kwamba hali ndivyo ilivyo hapa, ikizua tu hisia mseto, wengine wakisema mama awe nao, baba awe nao, wote wakaweze kulea kwa pamoja, licha kwamba wote wameweza kuachana, pengine kutalakiana katika ndoa ile, lakini la msingi ni kwamba bora mtoto apate maisha mema.